Nimesoma mpaka darasa la saba. Baada ya kumaliza darasa la saba nikasoma 1 mpaka 2, habari ya mjini tena ndio ikaishia hapo. Lakini unapokuja mimi ndo napokupokea.
Leo bwana, tumepata bahati ya kupiga stori na Suzi Bale, dada mwenyewe, dada mwenye maneno, dada mwenye uswahili wake. Suzi Bale, wewe una maneno mengi bwana, wewe una uswahili mwingi sana, unatoka wapi?
Uswahili huu ni wa kwangu na nimezaliwa nao, wewe uogope.
Natishiwa ya maneno, mbona maneno mengi sana haya maneno kwa kama wenzetu mnajifunza labda au kipindi fulani nyinyi mnafika sehemu kabisa mnasoma maneno haya, yatakuwa saizi tunayamwaga hivi nayapeleka hivi.
Hapana, mimi haya maneno ni ya kwangu tu mimi mwenyewe automatic. Kama unavyomwona mtu akiwa shule, mtoto mwingine anakuwa na akili, mwingine anakuwa mbumbumbu, mwingine kajaliwa tu kuongea Kiingereza lakini kuandika hajui. Ipo hiyo. Mwingine yani ukimpa swali anajibu papo kwa papo, lakini baadaye ukimpa wewe mzazi ukamwambia hebu jibu maswali haya, anajibu sawa sawa, lakini akiwa shule anakosea.
Kwa hiyo hiyo sasa ndio imekuja kwako wewe, unaongea sana au anakuandika unaandika sana?
Hapana, mimi yani de bwana, mimi kote kote nipo. Mi ungangano, maandazi nipo, amdazi nipo, chapati nipo. Yani si unajua ungangano? Ukitaka kisheti ndo usiseme mama, ukitaka kibagia mama ndo usiongee, yani chungunya changanya ndo mie.
Watu wakasema Suzi Bale vile unavyomwona, kuna watu wengine wanaweza kumchukulia tofauti, lakini usimuone vile kapiga shule, kaenda shule za maana yule. Hebu tupe ukweli hasa kuhusiana na historia ya elimu yako.
Mimi Suzi Bale nimesoma mpaka darasa la saba. Baada ya kumaliza darasa la saba nikasoma 1 mpaka 2, habari ya mjini tena ndo ikaishia hapo. Lakini unapokuja mimi ndo napokupokea. Kuna watu wanajua Kiingereza hata hawajasoma shule.
Na wewe Kiingereza kim?
Nakwambiaje? Mimi mpaka ki South Africa.
Wewe Kinaitwa kinini kile?
Hii unabwata. Pasopa wena, utini wena, mgani wangu, sho sho.
Kwa hiyo mwenzetu ya mapiano hizo unazifaidi mle mle.
Nakwambiaje na South sijaingia. Nikiingia mtumie lalela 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 pasopa wena, pasopa wena. Hutini, hutini mgani wangu. Yambona siku wako. Yumbona siku wako. We uogopi?
Natishiwa sasa hapo, maana yake mapiano hizo wenzako tunaona zinatupita kushoto, unasikiza midundo, unasikiza maneno.
Mi maneno tu hapa papiano nikienda kwenye shughuli ndo nitapocheza papiano. Na wakati huo papiano yenyewe naichezaje? DJ anaenda na beat na mimi. Sio kila nyimbo tu. Sio kweli. Ukiona mtu mpaka anaenda hii, ujue kitu iko.
Lakini umesoma humo ndani Tanzania.
Hapa hapa. Hapa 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 hapa.
Na shule hapa hapa Mwananyamala.
Shule nimesoma Kumbukumbu Primary, secondary nimesoma Greenbed.
Shule kubwa hizo.
Greenbed Girls Secondary School ndo nimesoma mimi.
Sasa ikawaje ukaona niishie njiani kidogo?
Bwana we, mji mdogo huu lakini una mambo. Mji mdogo lakini una mambo. We uogopi?
Natishwa.
Hatari. Uwepo wa watu, uwepo wa maklabu, basi watu tena ndo kona kona kujiachia.
Kwa mara ya kwanza Suzi Bale na kuona bwana ilikuwa ni katika clip moja wewe na ile gari la kuzoa taka, lakini baada ya hapo umeendelea sana. Watu wakawa wanasema mbona huyu Suzi Bale hana ushamba wa kamera, yani hana ushamba. Wengine wanasema huyu ni star tangu kitambo, ama star wa mjini wote wanajua. Na tupe ukweli kuhusiana na hilo.
Ni kweli kutokana mimi Suzi Bale ni MC, ndo kazi yangu. Mimi kwanza kwa kujulikana ndo usiogope wala usipime kipengele hiki cha kwangu, na wajua mastaa kibao, nisha chill nao, nishakaa nao, yani kupiga nao story sasa, yani mpaka dakika hii, yani kwamba mtu tu akiniona Suzi Bale kipindi kile, yani inakuwa kama hiyo.
Kuna kipindi umeshawahi kufanya nao yani mama labda mitikasi fulani nao mastar?
Mitikasi ambayo kusema ule kweli sijawahi kupiga nayo. Ila
Nimesikia wewe mwigizaji bwana, actress mzuri kabisa.
kwa kipindi hiki hapa nilicho trend ndo nimepiga nao. Tunakutana, tunaongea, tunapiga kikripu, basi maisha yanaenda.
Mbinu ya kutrend ilikuwaje? Watu wanasemaga mnaenda mnaosha nyota kidogo, na Uswahili ndo mambo yetu bwana ya Afrika Afrika zaidi. Suzi Bale kapiga sana kazi za OMC, kaona baadaye aoshe nyota kidogo.
Sasa mimi kama hii hapa ya Arabi, toba la ilaha subhana taala, nilikuwa sijui moja wala mbili wala 11. Najikuta tu naambiwa ai we Suzi Bale habari unayo? Suzi Bale uko mjini. Mama jimbo lako, mtoto wa Kinondoni namba yako Suzi Bale. Kinondoni sipo mkononi toka zamani. Basi sasa hivi sio Kinondoni, ndani ya nchi na nje ya nchi iko mkononi mwako. We uogopi? Kaona toba mama. Basi habari ya mjini ndio ikawa hiyo.
Watu wakaanza kufuata na interview nini?
Mambo ya okay.
Ubalozi.
Sasa hapo baada ya kutoka ambapo kuna mtu ambaye alinichukua kwenye clip ndo akani
Akapost.
sasa ndo watu ile mwemwele mwemwele kwa watu wakawa wananijua before tu, lakini sasa hii ndo ikazidi kujulikana Hapa na nje ya nchi, kwamba mpaka sasa hivi napiga matangazo, napata pia shooting za mbalimbali za wanamuziki napiga nayo. Kwa hiyo kwamba iko namna hiyo, ni mtu ambaye alioni trendi, director wangu Luai ya, kwa hiyo yani kwamba nipo naye pamoja, so kwamba yani kwamba mimi mwenyewe pia sipoi. Kwa hiyo yani kitu tu akiniambia tu bwana kalata.
Ukipita kwa kaka Dance unaenda kumsalimia.
Mimi sina beef, sina mbambamba naye, yeye tu mwenyewe, kwa sababu kwamba unajua iko hivi, mimi nikikataka kukwambia na utanielewa, alafu mtu anakwambia amenitoa, mimi hajanitoa, hajanitoa. Kwa sababu hata hiyo siku napiga naujiwa siku ya kwanza na dada Elmelda, si umenielewa vizuri? Ya ndo mtu wa kwanza ambaye alonitoa sasa na mimi mjini, mpaka hizi zingine nyinyi pia mka ya Ilmeda ndo mtu wa kwanza. Na baada ya hapo Ilmeda huyu huyu alipigiwa na Luai, sisi wakatukuta hiyo sehemu. Baada ya kuja pale kweli pale tukakaa tukaongea ongea, baada hapo tukatafuta location ya kukaa kuongea mimi na Ilmeda na hawa watu wangu huku na huku. Katika maongezi yangu nakumbuka ya interview nikasema kwamba mimi na madirector wawili ambao alikuwa Das na Luai. Baada ya hapo siku hiyo hiyo nikapigiwa tena simu, hapo tumeshaachana hapo, tukapigiwa tena simu. Baada ya kupigiwa simu sasa natakiwa na kina Juma Lokole, si umenielewa? Yeye akawa hataki, umenielewa vizuri? Yeye hataki. Yeye wakija watu kunioji, mna 150,000, kama hamna basi, kama hamna habari ikawa ndio hiyo, kwa sababu anaongea.
Okay.
Sasa mimi natapika, mkweli ni mimi, mkweli ni mimi, hiki kipaji ni cha kwangu, yeye anipangi chochote, kabla kusema baba anipangie maneno niongee, hapo utasema mimi ana nguvu yake kwangu, kwangu ana nguvu yangu, mimi nguvu zangu mwenyewe, naongea mimi mwenyewe, yeye ni kamera tu anaenda hii. Kwanza alikuwa ananichelewesha.
Basi Suzi, tuishie hapo, tuendelee na mambo yetu mengine ambayo yametuleta, tusiende huko sana. Tuongelee kwanza kazi ya MC.
Unapokuja ndo napokupokea. Umeniuliza swali mwenyewe, habari zake ninazisikia sikia tu, analalamika lalamika tu.
Tusiende huko. Mambo ya kawaida sana hapa mjini bwana, kuna watu wanaleta kauzibe fulani ambao hawajui mjini ili uende inatakiwa ushirikiane na watu wenyewe wanaleta kauzibe, wanataka
Sasa watu wanajua mitandaoni, watu wengi sana wananiambia Suzi anakuchelewesha huyo, Suzi anakuchelewesha huyo, na ukiangalia ni kweli, na watu wa interview pia wapo bila 150,000. Mimi mpaka saa nyingine nanywea hivi, da naona da ndoto zangu hizi da. Na peji yangu nikamwambia nimefunguliwa mimi account na dada yangu, nitagi, hataki. Kumbe mwenzangu anapanda yeye tu, basi mimi nikamwacha hapa, basi mimi nikaona
Kae pembeni kwanza.
Lakini mimi nikopo na 18, ogopa sana. Akaunti yangu 18 hajawahi kunitaga hata siku hiyo, na tuko wote. Mimi tunaenda kwenye duka, tunaenda kupiga kazi. Unatakiwa ukae wapi? Si kwenye duka la mtu?
Ndio.
Location anaipeleka uwanjani. Sasa mtu atajuaje?
Haya basi sawa, nimekwambia hapo hayo tuyamalize. Tuendelee na kazi yako bwana, wewe ni MC tangu kitambo. Tunataka utuambie labda utofauti wa kuwa MC wa Uswazi ili uwe MC bora wa Uswazi. Tofauti yenu nini na hao MC wengine ambao wanakuaga kuna shughuli zao labda zipo classic sana, na nyinyi Uswazi kuna sifa yenu ambao wale MC wale huwa hawatakiwi kabisa, hawapewi kazi.
Ni kweli hilo swala lipo Uswahilini bwana, hata hela yake pia sio nzuri kusema ukweli, ila inakuwa ina amsha amsha, yani inakuwa ile pambe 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 zaidi ya pambe, yani ulipo watu wapo, unataka utaki watu wapo, wanacheza ni kwa la zao, ila tu utofauti wa pesa,
Utofauti wa kipesa.
wa pesa.
Tunaambia bwana hata uendeshaji wa ile shughuli sio kama kwamba mtu anafuata tu ratiba, hapana. Kuna ratiba zenu ambazo nyinyi ma MC wa Uswazi huwa mnaziweka. Kuna mpaka ratiba ya kwamba sasa hivi kutakuwa kuna kama kuchangisha fulani, kama harambee fulani mnaifanyaga. Kuna ile ya kwamba bwana nichambie labda mtu fulani na wewe unafanya kazi. Hebu tupe kwanza hayo mambo.
Hii hatuiti alambe, hatuiti alambe, maana alambe mambo ya kwenye msiba sasa hapo umeshaingia. Hii inaitwa unachagua nyimbo kwa la zako, buku mkononi ndo habari ya mjini. Wallet yake pesa. Wananiita MC Suzi Bale, nikiwa sambamba na mama mwenye shughuli, mtu mwenye jambo lake. Habari ya mjini ndo hiyo. Jamani, wenye zawadi jamani, unakuja kumwaza mama mwenye shughuli, unarudisha mzigo. Unaambiwa leo ndo leo, asema kesho muongo, punda afe mzigo ufike. Kama alikupa leo ndo siku ya kurudisha. Unachagua nyimbo kwa la zako, buku mkononi. Una buku, unapigwa nyimbo yoyote, mimi na DJ wangu, bila kusahau uwepo wetu. Leo ni kazi tu. Unaambiwa leo ni jambo moja tu la mama Mwajuma hatulijui.
Lakini naambia bwana, kuna muda unakuta yule aliyekupa shughuli kwamba wewe ndio uwe MC wake, kuna mwingine pembeni anakuambia bwana, nataka nichambie huyu mwenye shughuli, shika hela yako, na nasikia nyinyi mnazifanya hizi.
Hiyo ni ipo, lakini sasa pale unaleta unajua ukiwa MC lazima uwe mjanja. Labda Lukia Banza. Lukia Banza mtoto wa Vingunguti labda anaweza akawa ana shughuli. Tajiri, bosi somo kama somo. Ana jambo lake, nishawahi kumfanyia jambo lake. Kwa hiyo sasa pale mimi bwana ananiambia bwana, watu mimi walinisema shughuli yangu haitopendeza, jambo alitokuwa moja mbili tatu, lakini mimi najua naongea maneno gani. Watu tu na wanyanyua woyo woyo. Jamani, jambo tunalo na tunatamba nalo jamani. Leo ni usiku ya Lukia Banza, mtu mwenye jambo lake, mtu mwenye pambe yake jamani. Unaambiwa hapa hakuna mgeni jaliko, wote wageni waalikwa. Wewe uogope. Unapambanisha alafu unawapatanisha.
Okay.
Ndo habari ya MC.
Nasikia mnachambaga hata kama mtu hajachangia kijola, hajanunua kile kijola alafu kaja pale na nyinyi mnachamba tu kama kawaida.
Hapana, kwa sababu shughuli bwana na uwepo wake, na mtu mwingine anaweza kanua kijola lakini uwepo wake pia ukawa huna hata maana, lakini yule mwingine asinunue kijola lakini akawa na uwepo. Watu wao mama wa kuosha vyombo wa watu. Shughuli saa 10 kashaingia saa 7.
Ni nini kinachosababishaga hayo mambo?
Haya mambo ni upendo na amani tu, kwa sababu mtu anapenda jambo la mwenzake lakini sasa hana kitu. Mtu anaweza kwambia na shughuli ziko nyingi, uwepo wake kwanza, uwepo ndo kila kitu, mtu kitu. Sasa mimi ndo sijajaliwa sare, shughuli yako ndo ishaingia uwanjani, nisije? Sio kweli.
Na wewe ni rafiki yangu.
Watu wanataka pale ni pambe, sio sare. Watu pale waangalii sare, pale wanaangalia pambe. Sasa mtu anaweza akawa na sare kati ya ingie. Kakaa kwenye kiti anakunywa kinywaji kwa raha zake. Yeye hapa tu. Sasa yule asiokuwa na sare, muogope. Mpaka unamuingiza mlengo mwenye jambo lake, basi MC tunapata tabu muda mwingine. Mpaka uwataje lawama lawama. Lawama lawama. Kaa kwanza kwenye kiti. Nataka nimuingize mlengo, mwache mlengo atambe, mwache mlengo atambe jamani. Mliokuwa mbali msogee karibu, na mliokuwa karibu mpate kuchuchumaa, na wa nyuma apate kuona. Habari ya mjini ndio hiyo.
Okay, Dasuzi, kuna swali lingine hapa mimi wasiwasi tu kwamba kuna ile kwamba mwanamke kishaingia mjini hivi, umefika mjini sasa hivi unatamba wewe, basi kuna wale watu ambao mlikuwa na mahusiano nao mkaachana wanaanza kujirudisha. Kwako hiyo ipo kidogo?
Mimi kwangu hiyo hata kama itakuwepo, lakini kwangu mimi stop kadi tatu.
Kwa nini? Wewe unaga zile ex nini zile kuachana sio adui kidogo kupasha viporo.
Labda kwa kampani, kwa sababu mimi binadamu na yeye atakuwa binadamu. Tumekutana labda njiani, bwana unaenda wapi? Umekutana labda kwenye daladala, aidha tumekutana club, maybe sehemu yoyote ile, haijalishi ni uwepo gani. Kwa hiyo kama ninacho nitamsaidia, kama ninacho.
Unakuwaga na chuki na ex?
Mimi sina chuki, inategemea sasa yeye kwangu anakuja namna gani. Anapokuja kwanza, mimi au max wangu wote wananijua, hawachaluki kwangu, hawachaluki kwa sababu kabla wananijua. Kipindi hiki cha ex ndo mtu achaluke. Wataomba po walipo nipo. Yaani ngongongo mpaka kwa mtu wako, mpaka kwa mkeo, kama si una ndoa basi mpaka kwa huyo demu wako.
Imewahi kutokea ukapigana kwa sababu ya mambo ya mapenzi, labda umeibiwa hivi bwana, au labda ugomvi tu unaohusiana na mambo ya mapenzi?
Nakumbuka kwamba mimi unajua sio muongo, afu mimi sio mbaba yako, sipendi sana uongo katika maisha yangu hivyo. Nakumbuka kwamba sijapigana kwa ajili ya ex wangu, ila nilimpiga mtu kwa ajili ya maneno yake. Maana kuna mwingine apigani kwa ajili ya ex, ila tu maneno ya mtu yanakuwa yanamkera mtu.
Anakutambia nimemchukua wako.
Sasa mchukue. Umeshamchukua. Sasa mpaka unanitambia nini? Na maana hujiwezi.
Alipokutambia ukasema njoo hapa kwezi.
Unachekwezi makekata. Weka akiskich baba, sio poa.
Mpiganaji kumbe wewe.
China sijaenda kuuza maandazi mimi. Miaka miwili China nimekaa. Miaka hii. Kwani mpaka mtu aende China kabisa kabisa? Hapa hapa tu kwenye kideo. Hana Unachui, maana sometimes na usiku mkubwa. Basi wewe kumwona mtu tu anatokea kule mwanamume fanya mwana mtume. Anageuka. Kumbe ile mikwala.
Kwako mapenzi nini? Mapenzi pesa au mtu tu upendo tu mkielewana imetosha?
Mi bwana, mapenzi kwangu sio pesa, mimi napenda upendo wa kweli. Sababu gani? Pia pesa inaweza ikanikera mimi mwenyewe.
Kwa nini sasa wakati wanasemaga yeye mwanamke anahitaji matuzo, kwa hiyo hela lazima iwepo?
Nikwambie kitu, mwanamume lazima awe anatafuta pesa, na mimi mwenyewe sasa sio tu mwanamume, hata mimi mwenyewe pia natakiwa nijishughulishe. Kuna kuumwa, au yule mwanamume kaumwa kwa kitandani na anafanya kazi kwa mzungu au anafanya kazi kiwanda cha Wapemba. Yani kulipwa kwake mpaka anapoingia kiwandani Coca-Cola pale.
Anapoingia ndipo anapolipwa. Sasa hajaingia kazini, ana wiki ya tatu, mtakula nini? Kama mwenyewe hujajishughulisha. Sasa huko ni kujibweteka. Mtoto wa mjini anapambana na hali yake. Uwepo wa Bwana kidogo, uwepo wangu mimi mwenyewe kama malikia wa Uswazi, kama Suzi Bale, kama dada wa mjini, uwepo wangu kwangu uwe kwa wingi sana.
Ni dada wa mjini kweli.
Mi dada wa mjini, kwani dada wa mjini unamwonaje?
Dada wa mjini kweli.
Dada wa mjini makashikashi tu, dada wa mjini mipango. Si umenielewa? Mimi dalali. Nikisikia napita kutembea, nikisikia chumba mama nani kaama yupo hayupo kaama, basi aka napita kwenda kumwambia dalali, dalali pale kuna chumba, uwepo wangu kwako nimemaliza.
Unanyoa.
Mchango wangu nanyoosha, ndio hata nikimpata mimi mwenyewe mtu nampeleka paka pale. Nyumba ina amani, mambo mengine utajua nao wenyewe kugombana. Mimi nishachukua hela yangu ya udalali simo.
Ni kweli nakuaga na amani au wewe unasema?
Hata kama nyumba ina amani, watajua nao wenyewe huko nyuma.
Kwa nini madalali kunakuaga na kauongo hapa katikati? Sijui tutarekebisha nyumba wakati wewe sio mwenye nyumba.
We kaka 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 kaka. Nikutupia hapa hela afu nikwambie upige teke. Ngoja nitoe 10,000.
Ah, basi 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 Suzi, siwezi kupiga teke.
Hapana.
Siwezi kupiga teke hela.
Utachukulia vipi?
Lazima niheshimu.
Utaiokota.
Ndio.
Basi hela ina thamani.
Okay, tunapomaliza labda unaweza kuambia nini mashabiki? Sasa hivi umekuwa na mashabiki wengi sana ambao wangetamani labda tuone hiki kitu baadaye unafanyia labda biashara fulani, unafanyia content fulani, unafanyia labda sanaa kabisa hapo mbele. Tutegemee nini kutoka kwa Suzi?
Nawaambia mashabiki wangu kwamba Suzi Bale nipo na mpaka dakika hii Suzi Bale nazidi kupikwa. Ninawiwa kutokana na director wangu Official Luai, yeye ndo kila kitu kwangu, kwamba unajua kama director yuko Lula basi mambo hayakati kona. Suzi Bale yule wa kwanza na Suzi Bale wa sasa hivi wenyewe pia wanaogopa. Mambo ni mwali mwali, we uogopi? Habari ya mjini ndio hiyo. Suzi Bale nipo, tukasambamba na director wangu, hatuna mbambamba, toa kitu tunaweka kitu, walipo tupo. Hatuna mbambamba sisi. Na hatuna sijui ex. Kila ukifungua comment pambe tu, hamna baya, nyie hamuogopi. Yani mambo ni hayo, mambo ni hayo.
Unavyokuja ndivyo unavyokupokea.
Hata kama mimi sipo atakupokea director. Sasa mimi binadamu.
Okay bwana, kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza tafadhali subscribe. Leo tulikuwa na dada Suzi tunapiga story yao.